Baada ya nchi ya Burkina Faso kusaini mkataba mwaka huu na kampuni ya Rosatom ya nchini Urusi inayojishughulisha na kutengeneza mitambo ya nyuklia kwenye nchi hiyo, nchi ya Burkina Faso imefungua rasmi ubalozi wa nchi ya Urusi kwenye mji mkuu wa nchi hiyo Ouagadougou, baada ya ubalozi huo kufungwa kwa miaka 31 katika nchi hiyo, ambapo ubalozi huo ulifungwa mwaka 1992. Pia habari nyingine kuhusu nchi hiyo ya Burkina Faso ni kwamba rais wa nchi hiyo Kamanda Ibrahim Traore ameongeza magari ya kijeshi aina ya armored tanki kwa ajili ya kuongeza ulinzi kwenye nchi hiyo. Nchini Nigeria, nchi hiyo ina mpango wa kuacha kutumia dola ya Marekani kwenye masuala yake ya kibiashara za kimataifa na kutumia hela ya nchi ya China ambayo ni yuan. Nikumbushe kuwa nchi ya Nigeria ilianza kuitumia rasmi dola ya Kimarekani kwenye masuala yake ya biashara za kimataifa kipindiko nchi hiyo ilipokuwa inapata huru mwaka 1960, na ilikuwa inatakiwa kulipa madeni ya ukoloni kwa kutumia dola kwa sababu kipindi hicho dola ndio ilikuwa pesa yenye thamani ya juu. Kwa hiyo hivi karibuni nchi ya Nigeria itaacha kutumia dola, lakini hatujui kama nchi ya Nigeria itaacha pia kulipa madeni yao ya kitumwa, madeni ya kikoloni. Nchini Sudani pia kuna taarifa zinazosema kuwa nchi ya Sudani inaushutumu Umoja wa Nchi za Kiarabu kwa kuchochea na kuunga mkono vita vinavyoendelea nchini humo kwa kuendelea kumuunga mkono Jenerali Mohamed Hamdan Daglo. Maneno hayo yalisemwa na kamanda wa jeshi la Sudani Jenerali Abdul Fattah Abdulhane. Kamanda namba 2 wa jeshi la Sudani Jenerali Yasser Atta ameuita mji wa Abu Dhabi kuwa ni mji wa mafia na kusema kuwa mji huo umeamua kuchagua kuunga mkono upande wa magaidi. Jenerali Atta amesema kuwa Umoja wa Nchi za Kiarabu umekuwa ukivisaidia vikosi vinavyoongozwa na General Mohamed Hamdan Daglo kwa kuvipa silaha. Hali hiyo ya vita inayoendelea kwenye nchi ya Sudani imefanya raia wake wengi kukosa sehemu za kuishi na raia wake wengine kukimbilia kwenye kambi za wakimbizi za nchi jirani ya Chad. Lakini hata kwenye kambi hizo raia hao wa Sudani wamekuwa wakikabiliana na shida mbalimbali zikiwemo za upungufu wa chakula na matibabu pia. Nchini Chad pia kuna taarifa inayosema kuwa wananchi wa Chad wamepiga kura ya kutaka nchi hiyo kuwa na katiba mpya ambayo itakuwa inajali misingi ya kidemokrasia. Wananchi wa Chad walifanya maamuzi hayo baada ya rais wa sasa wa nchi hiyo General Mohamed Idriss Deby ambaye aliingia madarakani mwaka 2021 baada ya kifo cha baba yake aliyekuwa rais wa nchi hiyo ambaye aliingia madarakani baada ya kufanya mapinduzi ya kijeshi na kutawala nchi hiyo kwa miaka 33. Nchini Morocco pia kuna taarifa inayosema kuwa mfalme wa nchi hiyo Mohamed wa sita ameamua kuingia makubaliano na nchi tatu hizi za Burkina Faso, Niger na Mali kuweza kutumia bandari yake kuweza kuingiza au kutoa bidhaa kutoka kwenye nchi hizo tatu baada ya Umoja wa Nchi za Afrika Magharibi ECOWAS kufungia hizo nchi tatu kwa wanachama wake ili hizo nchi tatu zisipate msaada kwa kile walichodai kuwa hizo nchi tatu zimekiuka misingi ya kidemokrasia kwa kufanya mapinduzi ya kijeshi kwenye nchi zao. Baada ya nchi ya Morocco kukubali kufungua bandari yake kufanya biashara na hizi nchi tatu, nchi ya Benin nayo imejitokeza na kusema kuwa ipo tayari kutumia bandari yake kuweza kufanya biashara na nchi ya Niger na hizo nchi zingine za Burkina Faso na Mali. Nikukumbushe kuwa nchi ya Benin ilikuwa inafanya biashara yake na nchi ya Niger kwa kutumia bandari yake, lakini iliifunga kwa miezi 5 baada ya ECOWAS kutangaza kuwa wanachama wote wa ECOWAS wazifungie hizi nchi tatu ambazo zimefanya mapinduzi ya kijeshi. Na hizi nchi zote tatu, Mali, Burkina Faso na Niger, ni nchi ambazo hazina bahari na wala hazina ziwa. Kwa hiyo zinatumiaga bandari za nchi zingine ambazo zipo karibu na ziwa au bahari kuweza kuingiza au kutoa bidhaa. Na moja ya nchi ambayo ilikuwa inafanya nayo biashara kwa nchi ya Niger ilikuwa ni Benin, lakini ilifungwa baada ya ECOWAS kuamrisha wanachama wake kwamba wazifungie hizo nchi tatu. Lakini baada ya nchi ya Morocco kuweza kufungua milango kwa hizi nchi tatu, naona Benin imejitokeza, lakini najua na nchi zingine zitaendelea kujitokeza taratibu kufungua milango kwa hizi nchi tatu, kwa sababu sio tu wanafunga milango, ila kwamba hata hizo nchi ambazo zinazifungia hizi nchi tatu pia zinakosa faida ambazo zingezipata endapo zingeshirikiana na hizi nchi tatu za Niger, Burkina Faso na Mali. So ni hayo tu kwa leo. Afrika tupo pamoja.